Leo kuna kitu ambacho kinaendelea pale chini ya comments za Hamisa Mobetto, lakini pia pale chini kwa comments za Diamond Platnumz. Kuna hii hapa video ambayo Diamond Platnumz ameposti kupitia akaunti yake ya Instagram, na ukienda taratibu pale chini kwenye comments, watu wengi wamemshauri Hamisa kufanya jambo ambalo linaonekana hapa. Unajua sasa hivi Diamond Platnumz yuko na watoto wake watatu, na pale chini kuna comment moja inasema kwamba kwa roho nzuri ya Diamond Platnumz, kwa moyo ambao Diamond Platnumz anaonekana anao kwa watoto wake, ni wazi kabisa kwamba yule si mtoto wa Hamisa Mobetto. Hilo ndo jambo ambalo watu wanalisema, lakini pia wanasema kwa jinsi ambavyo Diamond Platnumz alivyo, ni mtu ambaye anaonekana kabisa angekuwa kweli ana mtoto na Hamisa Mobetto angefanya juu chini aweze kumchukua mtoto wake, pia aweze kuenjoy kama vile ambavyo hawa watoto wengine wanaenjoy. Hilo ndio jambo ambalo mashabiki wanasema, kwa sababu tumemwona Diamond Platnumz namna ambavyo ana roho nzuri, lakini pia tumemwona Diamond Platnumz ambavyo anakuwa na furaha sana pale ambapo anakuwa na watoto wa Zari, lakini pia mtoto wa Tanasha Donna. Hivyo wanasema pale kwa Hamisa hakuna kitu. Kwa mara ya kwanza tumepata jibu kwamba pengine mtoto wa Hamisa Mobetto si mtoto wa Diamond Platnumz. Sasa kuna kitu ambacho watu wanamshauri Hamisa. Hilo ndio jambo ambalo watu wengi wanamshauri Hamisa kupitia Instagram, na wanasema Hamisa itabidi afanye juu chini afanye hili jambo. Sasa kupitia Instagram watu wanasema, Hamisa, kwa nini usifanye hivi? Kwa sababu mtoto huyu umetudanganya au ulituaminisha kwa muda mrefu sana kwamba baba yake ni Diamond Platnumz kuanzia 2017 pale hadi 2021, 23, hata kwenye bio ya Instagram ulimweka mtoto huyu kwamba ni mtoto wa Simba. Hilo ndio jambo ambalo liliandika, lakini ilipofika mwaka jana mwishoni hapa, Hamisa aliweza kutoa pale kwenye bio ya Instagram kwamba yule sio mtoto wa Diamond Platnumz tena, alitoa ile Simba, na watu wengi wakaanza kujiuliza labda kuna nini kimetokea na vitu kama hivyo, lakini watu wanasema sasa huu ni muda kamili kabisa kwa Hamisa kuacha kumsumbua mtoto huyu, kwa sababu namna ambavyo Hamisa anazidi kukaa na hili jambo ndivyo ambavyo watu wengi wanazidi kuliongelea na watu wengi wanazidi kumuongelea mtoto huyu. Sasa ili Hamisa aweze kufunga midomo ya watu, itabidi atoe wazi kabisa kwamba huyu ndiye baba wa mtoto huyu hapa. Yaani aweze kuandika kupitia Instagram au aweze kutuonesha sasa kwamba huyu ndiye babake mzazi na Dylan. Hilo ndio jambo ambalo watu wanamshauri Hamisa kwa sasa hivi, kwa sababu ya vitu mbalimbali ambavyo vinaendelea na watu wamekuwa wakimuingiza sana Hamisa pamoja na mtoto wake kwenye situation nzima za Diamond Platnumz na familia yake na vitu kama hivyo. Watu wanasema sasa hivi ni muda sahihi kabisa kwa Hamisa sasa kwenda mbele na kutuonesha baba kamili wa mtoto wake. Hilo ndio jambo ambalo mashabiki wanasema ambalo kidogo litapunguza maumivu, lakini pia litaweza kumsaidia mtoto huyu kutohusishwa tena na familia ya Diamond Platnumz, kwa sababu sasa hivi kila story ambayo inaendelea lazima mtoto wa Mobetto aweze kuhusishwa kwamba yupo hivi na hivi na kwa nini apostiwe na anatengwa, anabaguliwa na vitu kama hivyo. Lakini watu wanasema tunampa mtoto huyu mizigo ambayo hakustahili kabisa. Hili mtoto huyu asiweze kuongelewa kabisa, ili mtoto huyu tumfute kabisa, yani tusiwe tunamhusisha sana na familia ya Diamond Platnumz. Jambo moja tu Hamisa itabidi alifanya, Hamisa itabidi aweze kumposti au kutuonesha baba wa mtoto huyu ni nani. Na pale chini tunaona comments, asilimia kubwa ya watu wengi wanaanza kusema sasa hivi tunaanza kuamini kwamba pengine baba wa mtoto huyu ni Jagwa. Unajua kuna story moja ambayo kuanzia mwaka 2021 pale kuna story ambayo ilisemekana kwamba Jagwa ndio baba wa mtoto wa Hamisa Mobetto, kwa sababu ukichukua picha ya mtoto mdogo wa Jagwa na ukichukua picha ya mtoto wa Hamisa Mobetto kipindi kile ambapo yupo mdogo bado, ukisifananisha ni kama wanafanana. Hivyo watu wengi wakaanza kusema kwamba pengine huyu mtoto wa Hamisa ni mtoto wa Jagwa kwa ule mwonekano, lakini pia kwa vitu mbalimbali ambavyo Jagwa anafanana na mtoto wa Hamisa Mobetto. Hii haina uhakika kabisa, lakini watu wanasema ni bora Hamisa aweze kusonga mbele na aweze kutuelezea kwamba baba wa mtoto ni nani. Hili litamsaidia sana mtoto wake, lakini pia litamsaidia sana Hamisa Mobetto kutokutana na comments za hapa na pale ambazo kiukweli zinaboa. Nikushukuru sana, andika comment yako hapo chini kuhusiana na issue nzima ya Hamisa pamoja na familia yake na familia ya Diamond Platnumz. Andika comment yako hapo chini. Mtangazaji naitwa Hans David HD, nikushukuru sana.